Karibu sana, hakikisha unaungana nami na ili uweze kuungana nami sawa sawa katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani, basi hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, ni kuambia shukrani sana, kwani uko sehemu nzuri na salama ya kuzipata taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Bana, tunatazama kidogo, hawa ni mabeki wote wawili, namzungumzia Lamine Moro pamoja na Pascal Serge Wawa Sultan kwa upande wa Simba. Kwanza, tofauti yao ya kwanza, wanacheza katika timu mbili tofauti tena pinzani, ama unaweza kusema watani wa jadi, Simba pamoja na Yanga, na wote ni mabeki katika eneo moja, kwa maana eneo la katikati nyuma kabisa, wakisaidizana na magolkipa pale na vitu vingine kama hivyo. Hawa ndio wanaohakikisha kwamba wanaukata umeme pale ambako viungo katikati hasa namba 6 anaposhindwa kufanya shughuli yao. Namba 4 na 5 ndo hawa mara zote wanachokifanya. Pale Yanga kuna ile pacha ya Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji kutoka Coastal Union, ukiwa ni muunganiko katika msimu wa kwanza unaopata mara baada ya kusajiliwa kutoka Coastal Union. Lakini upande wa Simba uko ukuta ama muunganiko wa Joash Onyango pamoja na Pascal Serge Wawa, ukiwa pia ni muunganiko na combination ya kwanza kwa msimu wa kwanza pia Tanzania mara baada ya kusajiliwa kwa Joash Onyango kuja kuungana na Pascal Serge Wawa. Na sasa uhakika wa namba kwa upande wa Joash Onyango umeonekana kuwa na combination nzuri sana na Joash Onyango, kwa maana ya yeye na Pascal Serge Wawa kwa upande wa Simba. Karibu sana sasa nikuchambulie na kukufahamisha tofauti ya ama namna ambavyo Lamine Moro pamoja na Pascal Serge Wawa, nani bora zaidi kwa hawa wawili, namna ambavyo umetazama namna yao ya kucheza, clearance, lakini pia namna ya kufanya marking kwa upande wa Lamine Moro pamoja na Pascal Serge Wawa. Kwanza mmoja ni captain, kwa maana Lamine Moro ni captain wa upande wa Young Africans ambaye amekabidhiwa siku chache zilizopita mara baada ya kuweza kupata jukumu hilo, lakini upande wa Sultan wala yeye sio captain. Bana, karibu tulianzia tu hapo. Na kwanza Young Africans wamepata kocha mpya Cedric Kaze, kwa maana kwamba ametangazwa rasmi na ametua nchini rasmi na anaanza kazi yake kwanza kukinoa kikosi hicho, na mchezo wake wa kwanza utakuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania. Mabeki shoka wako pale Simba na Yanga, kuna Joash Onyango, kuna Serge Pascal Wawa, kuna Lamine Moro na kuna Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa ni vitasa kweli kweli, wazee wa kazi. Kama unafahamu kazi hii ni shughuli, ukiwapa kazi yako wala zege halilali, shughuli inamalizika mapema tu, na ambaye atatoka salama basi ujue amefanya kazi ya ziada. Kumekuwa na tambo na majigambo pande zote mbili juu ya nani beki bora, nani beki shoka zaidi katika ama kati ya Lamine Moro wa Yanga pamoja na Serge Pascal Wawa Sultan wa Simba, nani mkali? Mimi sijui. Twende kwenye facts, twende kwenye uweledi, twende kwenye namba. Kwanza wote hawa wawili timu zao zina alama 13 13. Lakini pia ukitazama kwenye idadi ya mabao ya kushinda, manake Simba anaongoza ana mabao 12, lakini kuruhusu mabao ukitazama ni bao moja pekee kwa upande wa Young Africans, ikiwa mawili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ungekuwa una timu yako ungemsajili nani kati ya Lamine Moro na Pascal Serge Wawa? Twende pamoja kupitia hapa Dream Online TV inaangazia wawili hawa kwa kina zaidi katika uchambuzi wa kina, maelezo, taarifa, lakini pia kufahamu zaidi kuhusiana na hawa wawili, nini ambacho unataka kukifahamu kutoka kwao. Kwanza awali ni kurudishe nyuma kabisa, Lamine Moro kabla hajajiunga na Young Africans alishawahi kuwa Simba kwa majaribio, kisha wakamtema wakaachana naye. Lakini upande wa Pascal Serge Wawa alishaichezea Azam, baadaye akaondoka kisha akarejeshwa tena nchini na miamba wa soka hapa Tanzania, nazungumzia Simba Sports Club. Licha ya kusajiliwa kwa Ibrahim Mohamed kutoka Coastal Union, lakini hajafua dafu mbele ya Pascal Serge Wawa. One against one katika eneo ambalo Wawa yuko vizuri zaidi, hii ni ngumu kukata ama kulikataa kwa ama kukatiza pia kwa mshambuliaji, anapita kirahisi pindi anapokutana naye. Lamine kuna nyakati huwa anazidiwa ujanja kidogo, lakini ukitazama vizuri ni ngumu sana kukuta mshambuliaji anapita kirahisi pindi anapokutana na Pascal Serge Wawa, lakini kwa Lamine Moro mara kadhaa huwa kuna nyakati huwa anazidiwa kidogo. Hili Linadhihirika wazi. Lakini mpira ya chini, hii ni pamoja na kublock, ku intercept mashambulizi ya timu pinzani. Eneo hili Lamine yuko vizuri zaidi. Lamine huwa anajitahidi sana kuweka mguuni ama kuweka ngumu hadi tone la mwisho, lakini hakikisha mpira haufiki langoni. Lakini kwenye jambo jingine ni kuanzisha mashambulizi. Faida kubwa ya Pascal Serge Wawa Sultan Mandevu katika uchezaji wa Simba ni kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Amekuwa msingi mzuri wa chachu ya mashambulizi ya timu. Lamine Moro sio mzuri sana katika kuanzisha mashambulizi, lakini ukimtazama Pascal Serge Wawa, mpira wake wa kwanza atakayeupata anajua kusogeza taratibu, anajua kuipush team, anajua kupiga zile overlapping za pembeni, kwa maana ya kwamba kucheza na mawinga, lakini watu wa timu wanaokimbia vizuri mara zote amekuwa akiwatumia kwa kuwapa mipira ya mbali, na kila mpira atakao receive kwa utulivu mkubwa mara zote amekuwa akisogeza na kuanzisha mashambulizi, kwa maana ile building up ya Simba huanzia nyuma kwenda mbele taratibu. Lakini kupanga safu ya ulinzi, wawili hawa wamekuwa imara katika kuzipanga safu zao za ulinzi za timu zao. Wote ni wazungumzaji wazuri, wanatoa maelekezo kwa wenzao, na hii imekuwa ikiwapa faida mara zote. Pia wanatumika, lakini pia wanaweza kutuma, kwa maana kwamba ni watu wanaoweza kuagiza, pamoja wakiagizwa huwa wanakwenda. Kwa hiyo hii ni faida nyingine mojawapo ambayo kwa kiasi kikubwa naishuhudia na kuweza kuiona kwenye swala hili. Lakini umri na uzoefu, kwa sasa Wawa ana miaka 34 wakati Lamine Moro ana miaka 26, ikiwa ni zaidi ya umri wa miaka takriban 8 ambayo amepitwa na Pascal Serge Wawa. Hata hivyo, Wawa ana uzoefu mkubwa wa soka la Afrika akiwa amecheza katika ngazi za ushindani kwa miaka mingi, hasa wakati akiwa Al Merrikh. Lakini Lamine Moro hana uzoefu mkubwa sana wa soka la Afrika. Kwako wewe, umetazama, umesikia, umeona uzoefu wa Pascal Serge Wawa pamoja na Lamine Moro, mmoja kati ya wachezaji katika eneo lao la beki ama ulinzi wamekuwa imara zaidi, wakipanga safu yao ya ulinzi, wakielekeza, wakizungumza, lakini pia wakitoa maelekezo ya hapa na pale. Kwako wewe, ingekuwa wewe ndo uko katika pande mbili hizi, ungemsajili yupi kati ya hawa wawili endapo ndio walioko sokoni kwa sasa hivi? Namzungumzia Pascal Serge Wawa pamoja na Lamine Moro ambaye ni captain kwa upande wa Young Africans kwa sasa. Ungemsajili beki yupi kwa upande wako? Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha unaacha maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuyaandika. Labda tu nipitie maoni ya wachache. Anaitwa Constantine Haule anasema namkubali sana Chama Fundi. Charles Kuyeko, Amina Said, nimeona ujumbe wako pia, lakini pia nitambue uwepo wa Samuel Sia pamoja na Josephat Kaluhulu Mkuyu, nimetambua uwepo wako pia. Robert Yose, nimetambua uwepo wako. Mamu TZ, nimetambua uwepo wako pia. Benjamin Kuiheolo, Gerase Jones, nimetambua uwepo wako pia. Engineer Emmanuel HC Magazi pamoja na Octavian Florence. Karibu wakati mwingine tena ungane nami, hakikisha pia una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kumbuka tulikuwa tunazungumza mjadala kati ya Pascal Serge Wawa Sultan pamoja na Lamine Moro ambaye amekuwa katika eneo la ulinzi la Young Africans akisaidizana Bakari Nondo Mwamnyeto, wakati upande wa Simba ni Joas Onyango.